Alafu kingine, unafikiri kwa nini Mangungu na Try Again hawezi kutoka? Kuna kitu anachokihofia kwa sababu yaliyompata nani Aveva na wenzie inaweza ikatokea hivyo. Ndio maana wamejisimenti kwenye nafasi, kwa sababu wanahofia wakijiengua wanaweza juu yao ikaja kesi kwamba bwana kuna hela fulani ilikuwa imeenda fulani, hela fulani mbona hatuioni, kuna bilioni kadhaa ilikuwa hivi. Kwa hiyo ndio maana hawataki kutoka. Na pia kuna issue za kiuchaguzi kwa sababu Mangungu ni ana mambo ya siasa. Kwa akienguka kwenye Simba, unajua hata kwenye siasa huku ataporomoka. Kwa hiyo anasisitiza aendelee kubaki katika nafasi yake.
Kwa naamini Simba watu wanaitumia.
Swali lako hebu liweke vizuri.
Simba inatumika, watu wanaitumia.
Kivipi? Yaani hujaweka vizuri bado swali.
Si hicho licho unachosema wewe.
Nakwambiaje? Yaani kwa mfano hawa mashabiki wanamtaka Mangungu atoke.
Okay, labda swali ni kwa hivi kiwepesi, maana inawezekana nimekuuliza kwa kifupi.
Sio kiwepesi au hujauliza bado swali hapo.
Haya, sikiliza. Watu wanaitumia Simba kujinufaisha.
Of course.
Ndio maana hawataki kutoka.
Ndio maana yake. Alafu pia ukishaondoka sasa kwa maana ya kujiuzulu, baada yake kuna kuja na kesi, kwa sababu ukishaondoka ina maana wewe umeacha nafasi. Watu wanakuja, Mangungu kuna pesa fulani ilikuwa haieleweki. Mbona akaunti ya Simba ina shilingi milioni 10? Mbona kitu fulani kilikuwa. Kwa hiyo mtu anafikiri nikiondoka hapa nyuma yake sio kwamba yeye haoni kwamba kuna tatizo la kuondoka.
Wewe ni mwanachama hai?
Yes.
Umelipia kadi yako wanachama?
Hiyo sio kazi yako sasa.
Eh?
Hiyo sio kazi yako. Mbona uniulize kuhusu jezi kwani sinunui?
Sasa lazima nijue.
Sasa unalipiaje kadi?
Kuna shabiki na mwanachama. Kwa nini asikiliza, kwa nini nakuuliza hivyo?
Naam.
Kwa nini nakuuliza kama ni mwanachama hai? Kwa sababu unaonekana kutia mashaka kwamba inawezekana kuna upigaji upo.
Sio mashaka.
Nilikuwa nataka nikuulize.
Uliza.
Zile ripoti zilizotolewa kwenye mkutano mkuu uliopita ambao moja ya ajenda ilikuwa ya uchaguzi, ulizipokea kwa mikono miwili za matumizi na mapato ya club?
Sikiliza, kwa Tanzania hizi club namna zilivyo, yani Simba na Yanga, kinachozungumzwa pale yani hakina uhalisia. Kwa sababu gani? Timu zetu sisi nyuma yake kuna siasa kubwa. Yani leo hii anaweza katoka Mangungu akasema Simba tumepokea bilioni 50 kutoka kampuni fulani labda.
Kwenye mkutano mkuu ulikuwepo?
Nisikilize vizuri, hujaelewa.
Sikiliza, kwenye mkutano mkuu ulikuwepo?
Hujaelewa. Yani tatizo la Simba, yani kiongozi yote anaweza akatoka akazungumza chochote kwa sababu nyuma yake hakuna maswali.
Haya, na mimi
Yani hizi klabu ni kama hakuna auditing.
ndo nakuja hapo.
Kwa hiyo mtu anaweza kuzungumza chochote.
Kwenye mkutano mkuu ulikuwepo?
Sijakuwepo.
Kwa nini ukwenda?
Mambo yanayotokea na yanayofanyika mimi nitaenda.
Au
Wewe ngoja, ushawahi kuniona mimi nimevaa jezi ya Simba?
ulikuwa uhisi kwamba lile ndio lilikuwa jukwaa la wewe kwenda kuongea kwenye mkutano mkuu?
Kasuga, nakuuliza. Ulishawahi kuona mimi nimevaa jezi ya Simba?
Sijawahi kukuona.
Ulishawahi kuniuliza kwa nini?
Nilishawahi kukuuliza.
Nikasemaje?
Ukasema una hela.
Hela kununua jezi.
Ukaomba Jimmy akununulie.
Hiyo umenunulia wewe.
Sasa aliomba Jimmy anunulie jezi hapo.
Sijamuomba.
Eh?
Jimmy ni kielele chake tu. Yeye alivyoona kwamba mimi nazungumza vitu ambavyo vinamfurahisha akasema kwamba yeye atanunua jezi.
Sasa Meja, hauhisi kwamba na wewe ni moja ya tatizo, kwa sababu kama unahisi hayo ni matatizo, kwa nini ukwenda kwenye mkutano mkuu na kwenda kuongea haya ambayo unayoongea saizi hapa?
Okay, sikiliza. Mimi nafasi yangu ya kuzungumza ni kwenye mic. Kwenye mkutano mkuu utaenda kuzungumza nini?
Wewe umesema mwanachama hai?
Juzi mashabiki wamepigwa mabomu. Jana hivi yani ile mechi iliyopita na Mungu, mashabiki wamepigwa mabomu. Kwa sababu sio kuvuruga utaratibu.
Walikuwa wanavuruga utaratibu.
Sasa mtu anaenda na bango anasema hatumtaki Mangungu ni kosa.
Wale walipigwa bomu uwanjani, walipigwa nje.
Ndio hapo hapo sasa walipigwa mabomu.
Sasa waliziba barabara.
Alafu jana mechi iliyopita ya juzi sasa watu wanasubiria timu mpaka yani mpaka mwishoni ili waweze kuipiga mawe.
Aha.
Kikubwa tatizo la Simba ukiacha uongozi ni hawa mashabiki. Mashabiki ni tatizo kwa sababu wao hawaelewi.
Jihesabu na wewe mwanachama unaongea sasa hivi. Sasa mimi nikikusikia wewe mwenyewe tatizo.
Tatizo vipi?
Eh?
Mimi nishazungumza haya, yani haya wanazungumza wao sasa hivi. Kumtaja Yesu Babla nishazungumza. Wewe ufuatilie vizuri labda. Babla nishazungumza kwamba yeye ndio amesababisha mpaka Simba ifika hapa. Kila wanachokizungumza sasa hivi mimi nishakizungumza tangu miezi iliyopita huko.
Mimi nakuuliza swali. Wewe unadhani kuja Kipenga Extra hapa kila siku na kuzungumza peke yake, ukiitwa mkutano uendi, unadhani una solve?
Naam. Sasa ukienda kwenye mkutano utazungumza nini? Wakati yani uongozi umekaa kiubabe ubabe.
Kwa hiyo umekata tamaa.
Sijakata tamaa, natumia mic. Yani sikiliza.
Kwa nini uendi kuongea kule?
Ujue pengine ngoja ukimaliza nitakuonyesha kwa nini message ambazo zinatumiwa na wadau kwamba wanaamini kwamba mimi ndio mtetezi wao. Kwa sababu nikija
Kwa nini wasikutume uende kwenye mkutano? Wanakutuma uje uongee kwenye media tu.
sio hawanitumi. Nani ananituma? Mimi sizungumza kile kinachotoka kwenye akili yangu, hamna mtu akunituma.
Hawa si ndio shujaa yao, wewe ndio shujaa wao.
Mimi situmiki. Sikiliza, mimi situmiki kama mashabiki kawa kawa ambao wanalipwa lipwa, ambao sio
Kumbe wengine wanatumika. Sitaamini vipi kama utumiki?
unaona ninachokizungumza? Nambeba nani sasa hapa?
Umeshasema kuna upande unapo inawezekana upo kwa Kalua ambaye unasema hakufurahishwa na matokeo.
Mimi nambeba nani? Sasa yeye mwenyewe nimembeba.
Sisi tutajuaje kama upo kwa Kalua?
Yeye mwenyewe ngoja, yeye mwenyewe nishamwambia ni tatizo. Yaani ushawahi kuona nimembeba mtu hapa? Sijawahi kumbeba Mo, sijawahi kumbeba Mo, sijawahi kumbeba Mangungu wala sijawahi kumbeba Kalua.
Nani tatizo?
Lini umekuja hapa mkuta mimi nimemsifia mtu?
Wewe utumiki.
Situmiki, mimi najitegemea. Yaani akili yangu ya kujitegemea. Yaani naponda kwenye swala gani kwa mfano?
Kwa nini mara zote tunaiponda club? Eh? Timu ishinde utasema imecheza vibaya.
Kwa mfano toa mfano mechi ipi ambayo
Timu inaenda utasema yani timu hata ishinde vipi?
toa mfano lini nishai kuiponda Simba?
Eh? Mfano mlivyochukua ubingwa wa kule Tanga ngao ya jamii, hukufurahia.
Nikasemaje?
Mlivyofunga Yanga wenzio walikuwa wakishangilia, wewe ulisema kawaida hamna kitu.
Sasa wewe unaenda kuchukua ubingwa kwenye penalti. Sasa wanataka mimi nifurahie?
Sasa sio ubingwa.
Ah, sasa sawa sawa.
Mpinga maendeleo.